Na mtazamaji, kulikuwa na kizaazaa katika mahakama ya Murang'a baada ya wazee wa Gikuyu kuanza kuimba nyimbo za Mau Mau wakisubiri kushtakiwa kwa madai ya kuwa wanachama wa kikundi kilichoharamishwa cha Mungiki. Martin Mwaura kutoka Murang'a anaarifu.
Wakiwa wamevalia nguo za kitamaduni, viongozi wa kundi la wazee wa Agikuyu na wazee 21 waliokamatwa na kushtakiwa kwa tuhuma za kuwa wafuasi wa kundi haramu la Mungiki walianza kuimba huku wakiinua mikono yao juu. Walianza kuimba baada ya kesi 21 hao kuahirishwa kwa muda na hakimu EM Nyaga, na hapo ndipo wazee hao walichukulia fursa na kuanza nyimbo wanazosema ni za Mau Mau zinazoashiria kwamba wao ni wazao wa Agikuyu. Hata hivyo, kesi hiyo haikuendelea kwani upande wa mashtaka uliomba mahakama muda zaidi wa kuleta ushahidi wa kesi hiyo, hatua iliyomlazimu hakimu kupea upande wa mashtaka hadi kesho Jumatano ambako kesi hiyo itakapotajwa. Mawakili wao na wazee wakisema kuwa kuna njama ya kupigana na jamii ya Gikuyu, kwani yeyote anayeshikwa akifuata tamaduni za Wakikuyu wanapachikwa jina la Mungiki.
And therefore we are telling the government that be, or the power that be, there is no amount of intimidation, harassment or embarrassment that will stop us from saying Ndĩ Mũgĩkũyũ ona wanyona.
This is a case of political persecution, and it is now rampant among the Kikuyu community.
Kikuyu Council of Elders, where I'm a member, we had to raise money to make sure that these people are presented.
Hivi sasa hakuna Wakikuyu ambao wanaweza kukutana wakiwa na nia ya kuendelesha mila zao za Kikuyu bila uoga.
Waliapa kufika kotini kesho kwa wingi na kufanya maandamano kwa kile wanasema ni siasa na njama ya serikali kumaliza utamaduni na umoja wa Agikuyu, wakisema tamaduni lazima ziruhusiwe kustawi. Martin Mwaura, NTV, kaunti ya Murang'a.